Labda imejipangaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Tumejipanga vizuri, kikosi kiko salama kabisa, tuna majeruhi. Aisha amerecover na kuna advance party imeshatangulia, CEO pia ameshatangulia huko. Matarajio yetu ni makubwa, tuweze kupata ushindi ugenini kwa mara ya pili. Tuomba Tanzania watuombee dua, vijana wapambane. Hiyo siku ya Jumamosi itakuwa saa 9 Khartoum, lakini Dar es Salaam itakuwa majira ya saa 10.
Huu mchezo una umuhimu gani kwa Simba? Tayari wana alama 6, wanaelekea kwenye mchezo mwingine. Sasa umuhimu wa mchezo huu kwa Simba na seriousness ambayo viongozi wameionyesha kwenye mchezo huu,
Huu mchezo ni muhimu sana. Unajua katika mechi za makundi kila mchezo ni muhimu kwa sababu kila mchezo ni pointi 3. Na katika hali ilivyo sasa hivi Simba imeshashinda hizi mechi mbili za mwanzo. Kwa hiyo timu kama Merreikh ambaye hajashinda mechi atafanya kila liwezalo angalau aweze kupata ushindi. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambapo watu wengi hawatarajii kwa sababu wanafikiri tumezifunga timu ngumu kwenye grupu, Vita kwao na Ahly hapa nyumbani. Basi wengi wanafikiria kwamba Merreikh ambayo imefunga mechi mbili itakuwa rahisi, lakini kwa kawaida mpira wanasema the kicks of the dying horse kicks even harder. Yani mtu anaenda kufa mara nyingi anapigana kuokoa uhai wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa sababu Merreikh wanajua wakipoteza mechi hii wanakuwa wametoka kwenye mashindano. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kabisa, na uzuri benchi la ufundi, mwalimu na wachezaji wanajua kwamba ni mechi muhimu, mechi ngumu kabisa ambayo wanahitaji wapambane kuweza kupata point 3.
labda motisha gani ambayo wachezaji wataipata au mmeiandaa endapo watashinda mchezo huu?
Simba ina sera ya kutoa bonus kwenye mechi za ligi, mechi za FA na mechi za mashindano kama Champions League. Ni vitu ambavyo vinaamuliwa kabla ya mashindano na tayari wanajua mechi mbili wameshinda, wanajua washapata bonus nzuri sana, na wanajua hii pia wakishinda watapata bonus nzuri sana. Kwa hiyo ni siri kati ya wafanyakazi ambao ni wachezaji na mwajiri ambao ni bodi ya Simba.
Asante sana, kila la heri.
Shukrani sana. Timu yote inapenda kumaliza kileleni kwa sababu ukimaliza kileleni unacheza na washindi wa pili wa magrupu mengine kwenye quarter finals. Na kikawaida washindi wa pili mara nyingi wanakuwa si wagumu kama washindi wa kwanza. Kwa hiyo ni vizuri umalize wa kwanza ili ukutane na washindi wa pili wa magrupu mengine.